Pole na safari.
Na tushapoa.
Game ilikuwaje kwa upande wenu?
Kwanza kabisa tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kurudi salama. Unajua game ni game, game za away zinajulikana, unajua. Kwa hiyo tulijitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini niseme bahati haikuwa kwetu.
Gardiel, wewe ni mchezaji mkubwa. Kipindi gani kilikuwa kigumu kwetu?
Mimi nafikiri kipindi cha pili kilikuwa kigumu kwetu kwa sababu walikuja, kwa sababu tayari wale walishapoteza mchezo wa kwanza. Kwa hiyo walikuwa yaani muda wote wanashambulia. Umeona? Kwa hiyo kipindi cha pili ndio kipindi ambacho kilikuwa kigumu kwetu na kipindi ambacho tulitakiwa sisi yani tutulize akili yetu kwa sababu tayari tulikuwa tunaongoza moja. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio muda ambao ulikuwepo tayari tungetakiwa tutulize akili yetu tujue nini ambacho tunafanya, lakini kwa sababu si wenyewe pia tulikuwa tunataka tena ushindi, kwa hiyo bahati ikawa sio yetu, bahati nzuri tukaruhusu magoli mawili.
Mchezaji.
Sisi kama sisi haikuweza kututoa mchezoni kwa sababu tulijua kabisa kwamba kwa sababu ile ilikuwa sio penalti. Mtu hakushika kabisa, ilimgonga kwenye goti, refa akaweka akasema penalti. Kwa hiyo sisi kama sisi tuliumia kuona kitendo kile kwa sababu ile ilikuwa sio penalti. Kwa hiyo tukawa tena hatuna jinsi kwa sababu maamuzi yameshatolewa tayari, yameshatolewa. Kwa hiyo akili yetu ikabidi irudi mchezoni tujue nini ambacho tunafanya.
Mwezi wa 8 tutashuka tena kucheza na Tunisia. Nafasi yetu ikoje?
Mimi nafikiri nafasi bado tunayo. Nafasi bado tunayo kwa sababu bado tuna mechi nyingine tena nyumbani. Kwa hiyo kwa sababu kama tunavyojua nyumbani pale hatoki mtu. Kwa hiyo nafikiri itakuwa nafasi nzuri sana sisi ya kuweza kupita. Mimi naamini kabisa katika kundi letu sisi tuna uwezo mzuri sana wa kupita.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.